Kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali ya Baraza la Wawakilishi imesema haikuridhishwa na kazi zilizofanywa na JKU katika kujenga greenhouse, visima pamoja na matenki ya maji kwa vijana wanaojiendeleza kazi za kilimo kutokana na kutokamilika ipasavyo kazi hiyo. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Juma Ali Khatib akiwa katika ziara ya kutembelea maeneo hayo kwa lengo la kuangalia miradi hiyo pamoja na fedha za serikali zilivyotumika.
Lakini JKU kajenga ma greenhouse chini ya kiwango huku Pemba na kachimba visima hakukamilisha, maji hayatoki. Kwa hiyo kamati ya PAC tutaishauri serikali waangalie upya wanapofunga mikataba na kazi za kupewa JKU. Lengo zuri la serikali lililokuwepo na juhudi za vijana kufanya hii kazi haikuleta matunda.
Kwa upande wake Mheshimiwa Sulubu Kidongo Amur, mwakilishi wa jimbo la Mkwajuni ambaye ni mjumbe wa kamati hiyo, amesema takriban maeneo yote ya miradi hiyo ya kilimo haikufanikiwa, hivyo pamoja na nia mzuri ya serikali, lakini wananchi hawakuweza kufaidika.
Ndo wamevuruga zaidi, kwa sababu nakumbuka ninakuwa liko juu sana, ili upepo upate kupita pembeni unazunguka, lakini hapa ili bando liko chini mwenyekiti. Kule kwengine ili bado mengine yamekufa, yameshaizuka, lakini hapa liko hai kwa sababu limejengwa kama nyumba ya kawaida, na kawaida yake haliko hivyo, linakuwa liko refu sana. Kwa hiyo hawa ndo walioharibu.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Fatma Hamad Rajab amesema tayari wizara yake imeshakaa na JKU kuizungumzia changamoto hiyo na hatua za kurekebishwa zitachukuliwa. Miradi hiyo ni pamoja na Mgogoni, Chamanangwe, Tumbe na Shumba Viamboni.
Sababu hili tumefeli katika pande zote. Kwanza greenhouse kama mlivyoziona zote zimechanika chanika, lakini nyingine miti ambayo ilitumiwa ndani ni mibovu, kwa sababu alitumia miti ambayo mchwa anaweza kaiathiri kwa wepesi, wakati ilikuwa tumia maplastic ili kuzuia ile hali. Zile greenhouse kwa sababu ndo bado zimo ndani ya mikono yao na hatuna makabidhiano yoyote kupitia wizara yetu. Kwa hiyo greenhouse tutazitengeneza, lakini vile visima, na bahati nzuri tulipata kuwachukua vijana wazawa wale ambao ndo wataalamu wa visima, wakafanya makisio yao na wakasema kwamba yale maeneo yote hayakustahiki kuchimbwa visima vya makalbi.
Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.